Mjiandae tafadhali. Kwa hivi sasa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, majirani, karibuni sana. Baada ya nyie wafanyakazi wenzake na bwana harusi, naomba mjiandae, kisha jumuiya ya Mtakatifu Teresia Viwawa mtafuatia na vikundi vingine. Studio, naomba niletee wapendwa waalikwa wote, majirani na marafiki. Wageni waalikwa, majirani, marafiki, karibuni. Watu wa kweli, wafanyakazi wenzake na Wilson, tafadhali karibuni sana. Mtapata nafasi pia kuzungumza baada ya kumpa mkono pokezi staff mwenzenu Wilson. Karibuni wafanyakazi wenzake na Wilson. DJ, naomba niletee. Marehemu, tuangalie viti. Pigeni show kidogo, pigeni show kidogo na Wilson. Piga show kidogo. Wilson, piga show na ndugu zako. Staff wenzio. Fundisheni basi na Mfilipina. Naye pia hana ngoma hizo Mfilipina.
Malaika akishuka mbinguni akasema tuna dhambi, ukipewa kamati ya kukusanya rambirambi, unaona ndoa safi na kitambi. Nauliza Billnass
Asante, asante, asante sana.
Mtacheza. Naomba kwanza mpige picha pamoja, alafu nimpe msemo. Mwacheni mtu akae naye. I enjoy harusi za Tanzania. Basi wapendwa, wakati mnaendelea kupigwa picha pamoja, kama kuna neno lolote lile la kumweleza staff mwenzenu akiwa na mke wake, karibu sana. Na huyo msemaji, kati ya mambo ambayo anataka kuzungumza, kwa kuwa Wilson ameshaongeza familia, basi mfikirieni angalau kumuongezeka mshahara kidogo. Karibu tafadhali kwa ajili ya msemaji, karibu kaka.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwanza, sitaki kujitambulisha kwa wengine. Najitambulisha kama mfanyakazi mwenzake wa Wilson John Mkondo, bwana harusi wa leo. Pigeni makofi.
Wow, wow.
Sisi kama wafanyakazi tuna timu yetu ambayo ni ina watu wachache sana lakini wenye upendo. Sisi kama wafanyakazi tumeandaa, mimi sitaki kumuongelea bosi, lakini sisi kama wafanyakazi tumeandaa kazawadi ketu kadogo sana kama Love Ambassador of Kangui Traders Limited. Na sisi tulijiandaa kama wafanyakazi tukisema tunamsupport mfanyakazi mwenzetu, bosi wetu, Bwana Wilson John Mkondo. Cha kwanza, sisi kama wafanyakazi wa Love Ambassador of CT tumeandaa zawadi ya shilingi 1,500,000 kwa ajili ya mama harusi. Kitu cha pili ambacho tumeandaa na ni muhimu sana katika ulimwengu huu wa sasa ni neno la Mungu. Tumeandaa Biblia. Unajua, ukiangalia thamani ya Biblia kwa fedha, ukiisaminisha kwa pesa, hii ni ndogo sana. Lakini ukiisaminisha katika ulimwengu wa roho, ukiipeleka katika ulimwengu wa roho, hiki ni kitu kikubwa sana na cha thamani. Kwa bahati mbaya au nzuri, Wilson ni kaka yangu. Amenipita mwaka mmoja, ni kaka yangu. Kwa hiyo mimi nilimtangulia kuoa. Ninajua changamoto na misukosuko ya kwenye ndoa mara nyingi sana ninajua, lakini huwa ninatumia hii kitu. Hii kitu ukiisoma ndani yake huwa unapata matatuzi yote ndani ya ndoa. Sisi kama Love Ambassador of Kangui Traders Limited tulijiuliza ni zawadi gani, tulimshirikisha na bosi, ni zawadi gani inaweza kutufaa kwa ajili ya ndugu yetu, lakini tukaona hapana, chochote tutakachompa pengine anacho au anaweza kukinunua, lakini hiki kilichokuwepo humu ndani kwa sisi tunaomfahamu tumesema hawezi kukinunua mpaka aanze kujifunza upya. Kwa hiyo kilichokuwepo humu ndani ni kikubwa kuliko chochote katika harusi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo brother Wilson, hii ni zawadi ya Love Ambassador of Kangui Traders Limited.
Asante.
Kama unavyotujua sisi ni watu wa upendo. Tulianza kwa dada yetu Frida, ndio imetukutanisha, tukaja kwa dada yetu Sapensia Benjamin, imetukutanisha, ikaja kwangu, sasa kwako. Hii zawadi ambayo tunakukabidhi as Love Ambassador of Kangui Traders Limited ni kubwa sana.
Tusimame mpokee kwa pamoja Mr. and Mrs. Wilson. Love Ambassador, kabisa zawadi ya Biblia, piga makofi. Asante. Asante, malizia deni la mshahara. Malizia deni la mshahara tafadhali.
Lakini siwezi kumalizia la mshahara kwa sababu mimi sio mmoja kati ya watu wanaongeza mishahara.
Una bosi.
Kuna zawadi ya kampuni ambayo bosi mwenyewe ataiwakilisha.
Haya, mkabidhi tu, haina tatizo. Wao kwa kweli wanajua hata Kifilipina na nini, ndio maana MC inaitwa International Wedding. Karibu.
Habari za jioni.
Nzuri.
Mimi kwa jina naitwa Paulson. Watu nanijua zaidi Dennis. Leo nipo furaha sana kwa pamoja na Wilson na wife. Yaani kwa mimi kama boss, ndugu, rafiki, baba, ninabidi kutoa hongera sana Wilson kwa sababu bahati yake ipo mzuri sana. Amepata mke mzuri, yani ipo beautiful like Snow White. Nafikiri nyinyi wote umekubali kama Snow White, ndio? Hongera sana. Sasa anzia leo nyinyi wawili unaanzia maisha ya ndoa. Sasa kwa kampuni mimi nitatoa zawadi ya dining table. Iwe nyinyi wawili na kuanzia maisha mzuri.
Asante. Kumbe Kiswahili unakijua.
Asante.
Walitaka kukuuzia harusi yote kwa milioni 5 itoe peke yako. Walifikia hujui Kiswahili.
Yani kwa watoto hapo wote, ipo wengine wameshaoa, ipo wengine ya kufuata. Taratibu nitaona watu wote. Nipo happy sana kuona wafanyakazi wote wana yani anzia maisha mzuri, anzia maisha mpya. Nitaendelea kuchangia.
Asante sana. Asante boss. Kama umemaliza kuna haya.
Haya, asanteni.
Malizia blaza sekunde.
Salamu alaikum.
Karibu sana.
Basi sisi kama Love Ambassador of Kangui Traders Limited tukiwakilishwa na bosi wetu, tunaomba tuwakilishe pesa taslim shilingi 500,000 na cheki ya milioni 1.
Well, makofi mengi sana tafadhali. Asante, mmemaliza watu wa ambassador.
Tumemaliza.
Asante. Kabla hamjaondoka kuna neno la familia. Mr. Matebele tafadhali. Kabla hamjaondoka, maana huenda mkiondoka hapa mnaweza mkatawanyika, lakini kuna mambo mazuri msije mkaondoka.
Jamani, nakuja tena, naomba mnivumilie. Tunawashukuru sana kampuni ya Kongoi kwa Kangui Traders. Kwa kweli hii nafikiri inamilikiwa na wageni. Ni kampuni ya kwanza, mimi nimetembea sana Dar es Salaam hii. Ni ya kwanza kushiriki na wafanyakazi wake katika hafla mbalimbali. Kwa kweli nawapongeza sana. Mr. Boss, ladies and gentlemen, I would like to say something about your company. You are very, very participatory. You have highly participated with us today because I know I haven't seen even one company from the foreigners to participate like this as you here.
Shangazi.
Last year we had a ceremony like this one, and one of the victims, I mean She was our relative. But we haven't seen even a person from the company to participate in this ceremony like this one. So I congratulate you, hongera sana. Na tunakushukuru sana. Na kuanzia leo utakuwa ni miongoni mwa familia ya Wilson na ukaribu sana. Kwetu kuna mboga ya wageni inaitwa sunga. Lazima siku moja uje. One day you have to participate with us to share a staff food called as sunga. Sunga is a kind of vegetable. So please, you are warmly welcome and participate with us. Thank you very much.
Makofi mengi sana. Studio, naomba waondoe staff wenzake na bwana harusi ili tupate. Haya, tunaondoka namna hiyo. Wakati huu Viwawa jiandae, Viwawa Makuburi jiandae kwa ule mwimbo wa Tembea Nami, studio andae. Chap chap tafadhali, ndugu zangu wa Feri nao pia wajiandae. Tuanzie mezani, tunamalizia kwake macho. Wakati huu tuangalie mimina. Asante studio, naomba maharusi mketi wana
Sisi tuliopo hapa mbele yenu ni vijana kutoka kanda ya Makuburi, na Wilson ni kijana mwenzetu, japokuwa tumeishi naye kwa muda mfupi, ni amehamia pale Makuburi. Tumeona ni kijana mzuri, kwa hiyo tumekuja hapa kumpa kampani. Tumsifu Yesu Kristo.
milele. Amina.
Asanteni.
Asante. Taratibu wanaondoka namna hii, wakati jumuiya ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu jiandae. Mshikamano mtakuja pamoja na Plasidi, mtambiaje pamoja na Plasidi. Plasidi, naomba uwe karibu na wanamshikamano. Asante, naomba mketi kwa mara nyingine, mnisamee maharusi ni kundi muhimu sana. Karibu wanajumuiya, kama mna neno lile lile ambalo tulizungumza na wanaviwawa, ama mna neno la kwenu binafsi, karibu jumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Basi kwa niaba ya Jumuiya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, sisi tunamtakia Mr. Wilson maisha mema yenye furaha na upendo sana, wakadumu katika upendo, katika kumtumikia Mungu na katika kumwongoza Mungu katika mambo yao yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante wanamshikamano mpo? Plasidi huko, ongozana na wanamshikamano. Plasidi ongozana na wanamshikamano. Uko wapi Plasidi? Sala, naomba uje. Asante wanamshikamano, mna neno kama zawadi mkabidhini tu kwa ajili ya kuokoa muda, sio lazima kila kundi liongee. Haya, studio, naomba mketi. Haya, Karibu Mshikamano.
Habari za jioni mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni.
Nzuri.
Sisi kama Mshikamano Family tumekuwa pamoja na ndugu yetu Wilson kwa sababu ya ukaribu tuliokuwa nao na kushiriki kwake katika kikundi chetu, tumeamua kumzawadia shilingi 500,000.
Wow. Asante, makofi mengi sana. Haya, mkabidhi basi. Mkabidhi tafadhali. Aha. Mkabidhi, alafu taratibu tunaondoka. Wenzio kutoka feri wanataka kuondoka. Sala uko wapi? Basi naomba uje tafadhali. Sala, karibu tafadhali. Studio kwa nyimbo yoyote waliomba, kati waliomba nyimbo nyingi sana, sasa muda sio rafiki. Naomba walete namna hiyo tafadhali. Chap chap kidogo studio, mwimbo ambao uko karibu wewe wapigie. Au waliomba mwimbo surprise moja, wana nyimbo nyingi sana. Alafu ana haraka. Nyimbo ya taarabu waliomba pia. Tutoe zawadi, wanacheza. Haya, tena namna hii. Twende namna hii tafadhali. Watu wa feri, twende hivyo. Watafutie na mwimbo wa taarabu mzuri, malizana nao waliomba mwimbo wa taarabu pia. Hicho ni kikundi cha mwendo kasi kutoka feri. Wako juu kweli kweli na wenyewe. Wanamfuta mama mdogo Sala. Maliza, maliza, maliza wana mwendo kasi.
Umeme. Yesu na Maria. Kilitakiwa kiwe kikundi cha mwisho ndio angenishibadiwa misuli. Naambiwa wanaitwa mwendo kasi bila tiketi upande. Twende twende tumalize, tumalize mama lao. Tumkabidhi atahesabu mwenyewe nyumbani. Amko juu kweli, wana mwendo kasi bila tiketi upande. Tiketi za karatasi au EFD mashine. Wamama, tunaomba tumalize, muda sio rafiki kwa kweli. Mama mzazi wake Wilson bado hajafuta jasho. Wilson na mke wake bado hajatuzwa. Tumewapa heshima tu kwa ajili ya mfanyakazi mwenzenu. Kwa hiyo malizeni tuondoke. Au tuweke break afu nyinyi malizie. Sawa, hela nyingi. Haya, studio wape sekunde 3. Twende studio. Kamati imenibana, msije mkanilaumu mimi wana mwendo kasi. Twende twende studio. Wawe ni mwimbo ambao karibu. Tuna dakika 2 tu wanazima umeme. Haya, asante. Asante studio. Floor manager amekuja hapa anataka kuzima umeme. Sara na mwenzio naomba msogeni pembeni, wana mwendo kasi kumalizeni pale. Mama yake Mama Wilson naomba uje, twende pale. Naomba mniwe radhi, meneja yule kaja hapa, yule pale. Mkaongea na meneja kama atatupa muda mpaka kesho. Haina tatizo. Mama Wilson naomba uje tafadhali. Mama Wilson yote wenye kuhusika na mama. Mama mkubwa yuko wapi? Mama mkubwa naomba nao pia uje, kuna watu wanahusika nawe. Haya, na twende. Wilson na mke wako jina gani?
Huyu ni dada yetu kipenzi, katulea huyu tukiwa wadogo sana. Kwa hiyo hapa tunamkumbusha siku ile mama kumchukua Wilson, aliumwa, maji yalikuwa ya moto, lakini tunashukuru na Wilson naye atapitia muda si mrefu kile alichokipitia dada kupitia kwa mkewe. Asante dada, hongera.
Kama kuna chochote kitu cha kubeba basi tuchukue, ikiwepo keki, simu, pochi. Kisondo hichi vipi? Meshatuondoa vyote. Tunaenda kuhitimisha shughuli yetu kwa kuondoa maharusi, na wakati maharusi watakapokuwa wanaondoka, wazazi wa Chema, familia kina Mtangi, nanyi pia mtapita kuaga wazazi wenzenu wote. Naungana na familia na watu wote kukutakieni maharusi kila la heri katika maisha haya mlioanza, maisha ya ndoa takatifu. Mungu akazidi kukidhi mahitaji yenu yote, na akipenda tutaonana siku nyingine kwenye shughuli zingine. Mimi naitwa Steven Kilimo, ukipenda niite mzee wa burudani. Bye